Brother wetu mmoja anaitwa Epafra, kanisa lake mwenyewe halimtambui. Yaani Epafra ni mshirika katika kanisa, lakini kanisa lake halimtambui. Ilibidi mtu mwingine, our brother Apostle Paul, aje amtambulishe mshirika mwenzetu, aseme kaka yetu Epafra mpendwa, mhudumu pamoja na sisi, akiwa sirini huko akituombea. Tafsiri yake ni kwamba mambo yanaenda mjini kwa sababu ya Epafra ambaye ni nani? Ni watcher. Watcher ni nani? Yule ambaye anaona maovu na hanyamaza, anakemea. Kwake mauti haogopi, kwa sababu yeye kuishi kwake ni Kristo. Tunahitaji watu kama kina Epafra, mtu ambaye kanisa lake mwenyewe alimtambui. Labda nikusomee. Jamaa alikuwa kanisani tu namna anafundisha injili na nini na nini. Hapo mbele akagundua, no, hili sio eneo langu. Kuna eneo mimi natakiwa kusimama. Akaacha madhabahu akaondoka. Kanisa likamsahau kwa sababu aliacha kufundisha. Umefika Wakolosai 1:7. Inasemaje? Kama mlivyofundishwa na Epafra, mjoli wetu mpenzi, aliyemhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu. So jamaa alikuwa anafanyaje? Jamaa alikuwa anafundisha. Kazi yake ilikuwa ni kufundisha. Kabla hajajua wajibu wake alikuwa anafundisha kanisani. Anakuja anapiga injili namna hii. Baadaye akagundua kwamba hili eneo na force sio eneo langu. Jamaa akaingia zake Adulam, chimbo kulibeba kanisa. Njoo sasa 4:12 soma. Inasemaje? Hapa ndo namkuta sasa Epafra ameiva na ameshamsahau. Ibidi Paulo aje amtambulishe. Epafra aliye mtu wa kwenu. Yaani washamsahau. Jamaa ilibidi awakumbushe huyo Epafra sio mgeni, ni yule yule aliyekuwa kwenu akiwafundisha. Ilibidi Paulo aje awakumbushe, awaambie Epafra mtu aliye wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo. Epafra mtu aliye wa kwenu ni huyu huyu wa kwenu, huyu sio mwingine, huyu wa kwenu ambaye alikuwa akiwafundishaga hapa mkamsahau. So Epafra mtu aliye wa kwenu, mtumwa wa Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake. Siku ngapi? Zote, akifanya bidii katika maombi kwa ajili yenu. So jamaa akaacha kufundisha, akajikita kwenye nini? Kwenye maombi tu. Lengo ni nini? Ili hapa, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. So vekatole ekrina masatia. Epafra mtu aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu, katika maombi, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi ya Mungu. So kuthibitika kwa kanisa kipindi cha Epafra sio kwa sababu wana uwezo wa kushinda uzinzi. Kuna mwamba siku zote anafanya bidii ili watu wathibitike katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. So nikikwama mahali nikamwona mrembo mbele yangu nikavutwa naye, maana yake kuna sehemu wocha amelala. Wocha amelala. So kama wocha amelala, najikuta na mimi nakuwa kama mwanadamu wa kawaida. Vita unaopigana nao mimi sio vita unapigana nao wewe. Mimi nikisimama nikisema uzinzi ni dhambi, huu mkemeo unaenda mbali, sio sawa na wewe. Mimi nikisimama nikisema rushwa ni dhambi, ni mbaya, huu mkemeo unaenda mbali, inaenda national wise. Sio sawa na wewe ukiongea kwenye kaofisi kako pale. So vita yangu mimi ni kubwa. Nani anayesimama kuniombea? Kama Epafra mwenyewe amejitenga ili aliombee kanisa, kama hakuna watu waliojitenga kwa ajili yangu mimi, utegemee siku moja mimi nitaanguka kwenye uzinzi tu, nitaanguka kwenye uasherati tu, nitaanguka kwenye uovu tu siku moja. Kwa sababu kama hamna watu wanaoniombea, nini kinaweza kunilinda mimi? Kwa sababu vita yangu mimi ni kubwa, sio sana ya kwako. Kama ili nije nikuhudumie hapa, natenga muda wa kutosha kukaa na Mungu, maana yake uwe na uhakika kuna shetani asiyelala kwa ajili yangu pia anizuie. Nani wa kumzuia shetani? Ni mimi tena? No, ni nani? Watcher. Epafra. Lazima ainuke Epafra katikati yetu, asimame anitaje. Baba, katika jina la Yesu, si wewe uliyemwita Nabii Dennis, si uliyempa ujumbe Nabii Dennis. Kama usipomlinda na mabaya haya, adui atammeza, adui atamuinda. Mwepushe yeye Bwana. Hii sio leo, ni kila siku kwa bidii. Hawa mawatchers wa aina hii hawahitaji nini? Mic. Hawahitaji nini? Platform. Hawahitaji kutambulika. So wewe unaweza ukaja hapo ukatembea kwa ujasiri ukasema Bwana amenishindia. Watcher akikutazama anasema asante Bwana kwa kuwa maombi yangu yamejibiwa. Hahitaji kukuambia hivi usijisifu nimekuombea. No. Epafra brother ambaye alikuwa akifundisha kanisani, baada ya kuona kwamba kuna mambo yako sawa, akaenda kujichimbia. Kanisa likifanyaje? Likamsahau. Ilibidi Paulo aje amtambulishe upya. Akamwambia Epafra Mhudumu mwenzetu kwa ajili yenu, sio mwingine, ni huyu huyu ambaye tulikuwa naye hapa, awasalimu, akifanya bidii sana katika maombi, ili kwamba ninyi mpate kusimama katika mapenzi yote ya Mungu. Ukosefu wa upako makanisani sio kwa sababu hakuna wachungaji wenye nguvu ya Mungu, wapo, ila maepafra wamelala, waangalizi wamelala, watchers wamelala. Hivi nikuulize swali moja, umejenga nyumba nzuri, ndani umeweka mali za kutosha, getini pale umeweka mlinzi, alafu mlinzi kazi yake ni kuangalia na kusema kuna hatari, ili polisi waje wadhibiti. Kazi yao Yesu kupigana ni kutoa taarifa tu. Akalala, nini kinatokea? Mwizi anakuja, anachukua mali za thamani, anaondoka. Polisi hawapo? Wapo. Aliyetakiwa kuwapa taarifa alilala. Mnanielewa vizuri kanisa? Okay. 13. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili ya hao walioko Hieropoli. Yaani jamaa amebeba mikoa. Yaani jamaa mtu mmoja amejitwisha mikoa. Yaani mikoa inaenda sawa kwa sababu ya nani? Epafra. Ana mic, ana kanisa. Yeye ana nini? Ana eneo lake la siri tu. Anafanya bidii kila siku. Mimi nahubiri kila siku hapa. Lakini jamaa yeye anafanya bidii kila. So Jumapili tumeachana hapa, Jumatatu mimi napuyanga huko. Nakutana majaribu nashinda. Ni kwa sababu gani? Epafra amepiga magoti kule. Jumanne hii hapa mimi niko busy huku, maana nimekutana na warembo kidogo, natamani kuwasalimia. Nikitaka kufanya tu kitu fulani, kuna nguvu inanivaa. Hii nguvu nani anasababisha naifua huko ndani? Epafra. Haya, Epafra amelala. Unamtazama mwanamke namna unasema hivi, Mungu kaumba. Epafra amefanyaje muda huu? Anakoroma. Haujaishia Mungu kaumba, unaenda unasogelea, unaomba namba. Epafra amelala. Unapewa namba, unaweza kuchati, hey hey, how are you? Good good. Nimekuwa tu moyo ukafanya pa. Kwa hiyo mtumishi unasema, kwa hiyo unasemaje? Tuonane. Moyo kufanya pa na kuonana wapi kwa wapi? Tuongee machache. Epafra anakoroma. Mpaka Epafra anashtuka, anasimama namna hii. Shamaliza. Nguvu ya Mungu imeondoka. Skendo hii hapa. Malisa anaanza. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa namkubali baba na kumheshimu kote kule, sikutegemea. Kwanza hata hafanani. Lakini umesahau kwamba si kwamba nimetaka, ila Epafra Amelala.
amelala.
Haleluya. Tuko pamoja? Huyo ni nani? Mtu mmoja tu. Hebu waza tu, huyo ni mtu mmoja anaitwaye mwangalizi. Jukumu la mtu mmoja ambalo linaweza kusababisha madhara makubwa kwenye kanisa. Mnatamani tuhubiri mahubiri mazito yenye utukufu wa Mungu, tuyatoe wapi? Tuyatoe wapi? Ili mimi nije nikuhubirie hapa, lazima niwe na uhakika mifukoni nina hela, familia iko vizuri, maisha yangu yanaenda vizuri, ndio nipate ujasiri. Ni ngumu kuja kusema hivi, Bwana akupe fedha, alafu akatoa naongea hivi, mimi mwenyewe na madeni. Kuna watu nimewaambia nikimaliza tu ibada na watumie hela yenu. Maana yake ni kwamba navizia nini? Sadaka. Alafu ni bado ujasiri wa kukufundisha habari za uchumi, nazitoa wapi mimi? So wocha kwenye eneo la uchumi akilala, na mimi huku nimelala. Na mimi nawaambieni ukweli. Kama Wakristo msipokuwa makini kuwatunza watumishi wenu, niaminini mimi hata kama watumishi ndio watawaambia, mimi nitawaambia tutapewa hela na makahaba na tutakataa. Namba yangu imezagaa huko. Mwamala ukiingia napiga simu kuuliza, Aisha unafanya shughuli gani? Nauliza. Nauliza. Kuna kahaba ameniona akasema huyu mtu anafundisha sana watu kuhusu kuamka amka injili huyu. Katika jina la Yesu, anawafundisha katika jina la Yesu yake. Mimi natoa sadaka yangu ya ukahaba, akitumia tu nguvu inyonywe. Epafra amelala, sadaka hii hapa mimi 200,000, ngoja nikatafute kiatu kidogo. Naenda kutafuta kiatu, nanunua kiatu naweka mguuni. Kila nikitembea hivi, maneno nasemaje? Kila atakapokuwa anatumia hela yangu, nguvu inanyonywa. Nakuja hapa naisha tu kuwachekesha, jamani uchawi upo. Jamani uchawi upo.
Mpaka ibada imeisha. Uchawi cha maana alichofundisha, uchawi upo, hamna cha maana. Kumbe sadaka niliyopewa imemeza upako. Asubuhi Roho Mungu akanifundisha ni watumishi wangapi walikuwa na bidii sana, walianza kwa nguvu, mkapata picha ya mbali, mkisema pengine Kulola ndo huyu hapa. Leo hii wamepotea, hawasikiki tena. Kwa nini? Wamemezwa na mji, wamemezwa na dunia. So yuko kasi naye anakimbiza na dunia, naye anataka amiliki gari nzuri la kifahari, naye akae na viongozi wakuu, naye aongee na watu wakuu wa nchi. So injili ya kweli imepotea. Kwa nini imepotea? Amemezwa na mfumo. Tufundishaje sasa? Mfumo ukikumeza ndugu yangu huwezi kufurukuta. Siku moja Roho Mungu akaniambia, utakapomuona mtumishi wa Mungu yoyote kwenye picha pamoja na mwanasiasa, hesabu kabisa ufalme umepoteza mtu. Utakapoona siku moja tu mwanasiasa yuko pamoja kwenye picha na mtumishi wa Mungu, hesabu ufalme umepoteza mtu. Kwa sababu nguvu ya kisiasa ni kubwa kuliko nguvu ya mtu mmoja as a person kwenye eneo la ushawishi. Mimi naweza nikaitwa na viongozi wa kisiasa niongee nao mambo makubwa kwa shauri, lakini hiyo haiwafanyi wao, hainifanyi mimi na nguvu kuzidi wao. Mwisho wa siku, na mwenye kauli ya mwisho kwenye eneo lilojenga kanisa ni nani? Ni serikali, si ndio? Mwenye kibali cha mimi kuhubiri kuhubiri ni nani? Ni serikali. So ukiwakaribisha karibu yako, automatic wanakumezesha nini? Mifumo yao. Na ndio maana hamuoni watumishi wenu wakikemea maovu, kwa sababu wamemezwa na mfumo. Nyie mnashangaa, jamani, mbona mtumishi wa Mungu huyu alikuwa tu mzuri, kwani asikemee maovu? Anakemeaje maovu wakati sadaka alionayo inatoka kwa wanasiasa? Na hao ndio wanamwezesha injili kwenda. Leo hii unataka asimame aseme hivi, jamani, tendeni haki. Anahubirije? Anawezaje? Kwa sababu kuna mawatchers kwenye eneo la uchumi wamelala. Siku moja kwenye mikiki mikiki ya kwenda kugombea gombea hapa, niko Dodoma Morena pale hotelini, anakuja katibu, sio ni katibu, sio ni msaidizi wa mheshimiwa fulani kipindi kwa waziri, anaambia mzee, milioni 20 hizi hapa. Jamaa anataka tumfanyie mpango apite. Kwenye show bunge hana shida, atapita kule juu, asiachwe jina lake. Mzigo huu hapa, hela naitamani. Huku mtandao Mungu anambia hamna, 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 usikubali. Hela naitamani, milioni 20 naitamani. Na yeye kabisa jamaa hajafungua, naona kabisa kibegi hiki hapa, anambia mheshimiwa kwenye gari hapo, kikubali tu. Tunaweka sawa. Hela sitamani. Naitamani. Lakini tayari na hii akili. Leo kufundisha mpaka sema enzi za zamani. Enzi za zamani, watu wa Mungu, mimi nawaambieni ukweli. Wafalme walikuwa wanapanga foleni kwenda kwa manabii. Wafalme wananyenyekea kwenda kwa manabii kusikiliza manabii wanasemaje. Leo hii manabii wanapigania usiku na mchana kupata nafasi ya kuongea na nani? Na wafalme. So mambo yamekuwa vice versa. Wafalme walikuwa wanakimbilia kutafuta nafasi ya kuongea na manabii wasikie mbingu zinasemaje. Leo hii watumishi tumekuwa machawa. Kazi ni kuwasifia tu wafalme, watawala. Hata kama tunaona kuna maovu yanatendeka, tunawasifia tu. Tutafuta nini? Platform, watu tutambue. Alafu unategemea kesho uwe na ujasiri wa kukemea rushwa, unapata wapi? Mtu ana ujasiri wa kutokea mbele yako na kusema hivi, mimi namshukuru Mungu ameniweka hapa. Ni mwanasiasa. Namshukuru Mungu ameniweka hapa. Na babangu wa kiroho ni fulani na fulani na fulani. Lakini huyo Mungu anayemshukuru kumweka pale hamruhusu kukemea maovu. Lazima ujiulize, ni Mungu gani huyo? Kama Mungu amekuwa kijana nafasi, anakuzuiaje kukemea maovu? Huwezi kupinga mfumo uliokubeba ukiwa katika mfumo, never. Hii usisahau. Siku ukimwona Prophet Dennis kwenye picha na mwanasiasa, elewa ufalme wa Mungu umefanyaje? Umepoteza. Kwa sababu mpaka napiga picha na mwanasiasa, kuna vitu amenielewa, kuna vitu nimemuelewa. Yule hawezi kuja huku, kwa sababu akija huku kuna sehemu tutamuona, kwenye siasa zake tutamuona. So automatically mimi nijiadjust kufanana naye. Na ndio maana sasa msitegemee kuona wachungaji wenu wakikemea maovu katika nchi, hali ya kuwa wao wanawaombea hao wanaoyafanya hayo maovu.